Na unapenda nani?
Mm. Mtoto wako ni wa nani?
Unapenda nani? Unaenda kuzaa na baba yako? Hebu niondokee kwanza.
Mike muulize.
Mtoto wako ni nani?
Nikuondokee nini?
Mtoto wako ni mwa nani? Mtoto wako kuja hapa.
Mimi naweza kugonga sana mimi.
Mtoto wako ni wa nani?
Mtoto wangu ni mtoto wangu ni wa huyu.
Eh, mlienda kuzaa na bwana yangu. Hapana, mimi
Wa nani?
Hebu toka.
anti yako.
Mtoto wako ni wa nani?
Mimi naweza hata kukuchapa mimi.
Nini anti?
Mimi naweza kukuchapa wewe
Unichapia nini? Unataka
Wewe ondoka na huko, mbona
msichana. Kuja na huku.
unichapia nini?
unaingia boma za
Hebu
Mimi hata naweza kuchapa
wenyewe?
niache.
wewe.
Unichapie nini?
Kwa nini ulikuwa unaenda kwa ndoa yangu? Hmm? Kwa nini unataka kuharibu ndoa yangu wewe msichana?
Unichapie nini? We, unaharibu ndoa yako na nini? Hebu niache.
Msichana, kwa nini unataka kuharibu ndoa yangu?
Niache.
Kuja na hapa.
Alitoka tu akaenda.
Mm.
Mm.
So hakukwambia ameenda wapi?
Hakusema kitu, alitoka tu akaenda.
We huku unakujua vizuri ama we ni mgeni tu huku?
Mi ni mgeni, ni mara ya kwanza ameniita, hata vile alinidirect mahali nilishuka aliniambia vile nitachukua motorbike nifike hadi hapa kwa nyumba yake.
Pia mimi nimejaribu kucall Mike, simu yake haingii. So ndo inaingia lakini haichukuliwi. So ndo tuko hapa tunataka tujue mambo inaenda namna gani, sababu mtu tumekuwa na yeye alafu upate simu yake haichukuliwi. We can don't judge tuseme maybe ako missing ama ako aje, but any situation, but kwa huyu mwenyewe anasema Mike ako missing cause now it's around 24 hours zimeisha. Saa hii ni saa 9 jioni inaelekea saa 10 pale ndo tuweze kuongeleshana tu sisi wote tuweze kujua Mike ako wapi, na kama fani yote ameongea na Mike, kwa wale wote wako na namba ya Mike manze, mnaweza tu update maybe amewaambia ako wapi, cause pia mimi nimecall namba ya Mike haingii. Hey guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, we appreciate kwa sababu ya mambo yanavyozidi kuendelea. Saizi tuko hapa maeneo ni ya huku kwenye Mike anakaa, na kitu kimetuleta hapa sana ni story yake Mike. Mimi nimejaribu kupigia Mike simu lakini Mike hajakuwa akishika simu. Nimejaribu Mike ashiki simu. So kumbe is the same same thing pia ina happen kwa sister yake. Sister yake amesema Mike alitoka hapa na yeye amemjaribu kumpigia simu na Mike ashiki simu. So sijajua maybe hataki tu kushika simu yangu na ya sister yake, ama maybe kuna kitu kina happen ama kuna kitu kinaendelea. Na kwa hiyo upande mimi sitaki kuongea sana, according to me. Nataka sister yake mwenyewe akuja atuelezee, ako hapa atuambie. Unasema okay, sasa tuanze kwanza habari yako.
Nzuri sana.
Okay, tuseme kwa mtu asiyekujua unaitwa nani?
Naitwa Njeri, mi ni dadake mdogo Mike.
Wewe ni dada ya Mike?
Mdogo.
Wewe ndio unafuata Mike ama kuna mwingine?
Mi ndo nafuata Mike, wao wengine ni wadogo.
Wao wengine ni wadogo. So umetuita kutuambia kuna mambo, oh, sijui nini nini. Okay. Wewe ulikuja huku lini?
Nilikuja jana asubuhi. Mike alikuwa amenipigia simu, akaniambia kuna vitu anapitia, ni kama tumemwacha, akaniambia nikuje. Nimekuja jana, hata hatukuongea. Masaa ya saa 6 hivi ndo akatoka.
Tuseme wewe ulifika huku saa ngapi?
Nilifika masaa ya saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi, Ikafika saa 6 ya akatoka.
Eh. Ikafika saa 6, hatujaongea kitu yoyote tu tumekaa hapo, yeye akatoka tu hivyo akaenda. Hakusema kitu, alitoka tu akaenda.
So hakukwambia ameenda wapi?
Hakusema kitu, alitoka tu akaenda.
Wewe huku unakujua vizuri ama wewe ni mgeni tu huku?
Mi ni mgeni, ni mara ya kwanza ameniita, hata vile alinidirect mahali nilishuka aliniambia vile nitachukua motorbike nifike hadi hapa kwa nyumba yake.
So sisi tuko hapo kwenye Mike anaishi, si eti ni kwao ama ni wapi. Hapa ndo tangu atoke London, hapa ndo alichukua nyumba akakuja akaishi, anakaa kwa hii nyumba na tuko hapa hivi. So sijataka tukae kwa nyumba, nimetaka tukae tu hapa nje tuongeleshane. I think nyinyi wenyewe mmesikiza Mike jana, si eti simu yake, ukipiga simu yake inaingia.
Simu yake haingii kutoka jana na hata si yangu, nimeomba jirani achukui simu.
Inaingia lakini hachukui, haichukuliwi.
Inaingia lakini hachukui. Hachukui.
The same same to me, nimepiga simu ya Mike inaingia. Hapa karibu nianguke kwa msheveve. Hii ni ntonga mseveve. Pia mimi nimejaribu hiyo ni mseveve director. Pia mimi nimejaribu ku call Mike, simu yake haingii. So ndo inaingia lakini haichukuliwi. So ndo tuko hapa tunataka tujue mambo inaenda namna gani, sababu mtu tumekuwa na yeye alafu upate simu yake haichukuliwi. We can don't judge tuseme maybe ako missing ama ako aje, but any situation, but kwa huyu mwenyewe anasema Mike ako missing cause now it's around 24 hours zimeisha. Saa hii ni saa 9 jioni inaelekea saa 10, si ndio? Na alitoka jana Saa 6.
Masaa ya saa 6.
So hatujui Mike ako wapi ama ako na nani ama maybe ni mambo yake yanazidi kutamba. So nitarudi kwako tuongee na wewe story mbili tatu ndo maybe tujue venye tunaweza fanya. Wewe ulikuja hapa jana. Kuna kitu yote mmeongea naye?
Nilikuja jana asubuhi. Hatukuongea, lakini kwa simu alikuwa akiongea kama mtu hayuko sawa. Anaongea tu kuja kuja, nataka kuona mtu wetu. Lakini vile nilikuja hajaongea kitu chochote.
Wewe alikuwa anakuita kuja kuja, lakini tangu ufika hamjaongeleshana.
Alikuwa tu ananiambia hatujaongea chochote.
Ningependa kuuliza Mike ni mkubwa, ndio mkubwa kwenu?
Ni first born.
Nataka unielezee story ya Mike kidogo mpaka saa hizi venye alikuwa. Ka story toka Mike kidogo, ama nitakuuliza swali ndio tuende haraka haraka alafu wewe unajibu. Mike amewahi kuwa na bibi mwingine since before?
Hapana, hajawahi oa tena.
Wewe unamjuaje kuhusu yeye na girlfriend ama mtu mwenye so called bibi yake?
Huyo girlfriend alikuwa na yeye after tu hadi wakiwa shule, after amemaliza shule wakaishi pamoja. Na ndo akatafutiwa kazi na nko ya huyo Brenda. Vile ametoka London, alikuja nyumbani siku 2. Hata hakusema kitu, hakuna kitu alifanya. Alikuja tu na kashopping kiasi. Akasema kwanza atatoka kidogo, kuna shughuli anataka kumalizia. Akatoka akaenda.
So tangu atoke tu home alikuja akasema kuna shughuli anaenda mahali kumalizia, tangu atoke hajarudi nyumbani.
Hajarudi nyumbani tena.
Okay.
Na simu hachukui. Alikuwa tu apigi simu, ukimpigia anasema tu ako busy busy. Ndo juzi amepiga kusema, anashinda akisema nikuje nikuje.
So swali ningependa kuuliza, umesema unaitwa nani?
Njeri.
Jina ya kizungu?
Beatrice.
Beatrice, let me use Beatrice. Beatrice. Nyinyi nyumbani mko wangapi? Kama ningependa kuuliza.
Tuko wanne. Mike ni first born, alafu kuna mimi wa pili, kuna ndugu wangu wadogo.
Mko na wazazi wote?
Tuko tu na mama.
Mko tu na mama. Mbona mama hajajaribu kuingilia hii mambo ya Mike na hii familia?
Najua Mike vitu mingi zake mi ndo amekuwa akiambia, haongei na mama sana. Hata hiyo time akidate huyo Brenda wakiwa shule, mi ndo alikuwa anaambia vitu zao mingi. Alafu kwa simu mi ndo alikuwa anapigia, nikimwambia kaa kuna shida ongea na mama, anasema awe kuja.
Na mama wako in good terms ama iko? Sasa tukiongea hivi mama ako wapi?
Mama kwa ushago bado yeye anafanya biashara huko. Alafu yeye saa angekuja pia juu amenituma kwanza juu ya watoto wadogo wenye wako nyumbani.
Watoto wadogo kwa nyumbani. So wewe ulinijuaje? Kwa sababu si kwa ubaya, wewe ulinijuaje?
Niliona namba yako kwa TV, nikaichukua ndo unisaidie kutafuta Mike.
My people, I think nyinyi wenyewe mmesikiza. Huyu madamu alichukua namba yangu pale ndio tuweze kuongeleshana tu sisi wote tuweze kujua Mike ako wapi, na kama fan yote ameongea na Mike, kwa wale wote wako na namba ya Mike manze, mnaweza tu update, maybe amewaambia ako wapi. Cause pia mimi nimecall, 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 namba ya Mike haingii. Ningecall tena but simu yenye natumia ndo iko na credit, hii ingine haina credo. Ningejaribu pia nyinyi mdhibitishe muone, lakini kusema ukweli pia tumejaribu, Mike hapatikani. Tuwezi sema eti ameshikwa ama ako wapi, but let's hope for the best ndo tuone iko namna gani. So maybe do you have anything to say maybe kulingana na familia ya kina ango ya Mike? Maybe according to you, maybe hii ndo situation tu maybe au ndo wamefanya maybe Mike achipate kwenye yako. Do you have message to them?
Mimi naweza waambia kama kupenda msichana wao ilikuwa ni makosa, waachane tu, alafu warudishe ndugu yetu juu hajai kuwa hivyo tena. Hata wakidate ni vile tu kutoka wajue huyo Brenda amintroduce kwa anko yake, mambo ilianzia hapo. Juu hadi venye amerudi hizo siku 3 alikaa home, huyo Brenda alikuwa akimsumbua na simu, mbona ukuji, ulikuwa umesema unakuja direct huku. Ndo akasema ako na haraka ya kuja huku kufanya vitu zingine kumalizia. So amwachane na Mike, warudishe mtoto wetu. Kama ni hizo pesa zenye alipata huko London wanataka wazichukue, warudishe mtoto wetu, wamrudishe tu hali yake.
I think the message mumeipata, muachane na mtoto wenyewe. So we mwenyewe umetake action gani venye umejaribu call ama ni kutuita si ndio ilikuwa first action tu? Kwa upande wako umetake action gani?
Mi action nilichukua tu ni hiyo ya kukupigia simu wewe juu sijai kuja hapa tena. Mi ni mgeni, sijui hadi wapi. Hata vile alitoka hakuniambia kitu, so nilishindwa nitaanzia wapi.
Na nikaona siwezi pigia mama juu pressure za kazi, kama mzazi mkono moja lazima atafutie hao wengine wako huko. Ikabidi tu nione tu niwatafute nyinyi mnisaidie kutafuta Mike.
Director, simu yako iko na nini? Iko na credit? Kama tunajaribu to call Mike tuone iko aje.
Jaribu na hii.
Yeah. We. Hii story inaweza kuwa, tujaribu tuone. Iko na credit?
Jaribu.
Hata siku hizi nimeshika namba ya Mike off head wifi kwa sababu ya kumpigia pigia kila dakika. Tumpigie tuone, asiposhika basi tuone mambo tunaweza fanya hivi na ashike, si ndio? We. My people. Unasikia Mike ashiki simu? No answer. No answer. No answer. Tuche ni call mara ya pili. Asiposhika basi tujue kitu tunaweza fanya. Tuone kama tunaweza jaribu kureport ama nijaribu kutrack na simu yangu nione atapatikana wapi. We. Yes. Sasa wewe umeoleka? Wewe hujaoleka?
Nimemaliza tu shule juzi.
Umengoja nini kuoleka?
Juu nimemaliza shule juzi. Nilikuwa nafikiria Mike alikuwa amenipromise yeye ndo hadi atatuendeleza.
Umemaliza shule juzi shule. Unajua kuna campus, kuna high school, kuna
Nimemaliza college.
Oh, umemaliza college? Director wangu hana mtu. Na yeye Mike ashiki simu. Director wangu hana mtu. Unaweza ongea na?
Kwa saa hii hapana.
Shika director. Hana mtu hata.
Kwa saa hizi hapana.
Sasa hii hutaki mtu kwanza.
Kwanza tutake Mike akuwe hali nzuri.
Mike akuwe hali nzuri alafu utaongea na yeye, si ndio? So mi sina Mike, tumejaribu kushika hashiki.
Tutajua.
Maybe do you have anything yenye unaweza ambia Mike kwa kamera, maybe in case atakutana na hii video, juu kama akoni maybe anafuatilia stories zinaingia kwa hii channel na maybe anaweza watch hii video. So maybe do you have anything yenye unaweza ambia Mike as your brother, alafu from there tukuje tu shika tu hii simu uangalie hiyo kamera, just take your time, mwambie kama brother yako kenye unaweza mwambia, na kama kumwambia arudi, ongea na yeye umwambie.
Mi kitu naweza kuambia Mike ni urudi nyumbani. Hata kama venye tu uko, sisi ujue ni familia yako, si ndo familia yako, we ni damu yetu, lazima ukuje vile tu uko. Hata kama pesa za kutoka London zimeisha, ukuje tu, utaanzia tu mahali utakuwa, hatutashindwa. We ukuje tu.
Kuje tu nyumbani. Hata wacha pia mimi nimwambie word. Acha mimi nimwambie mahali word. Manze Mike, bro, tumekuwa na wewe sana. I think since you came we have been spent together. Tumeshinda tukiongea wote, tumeshinda tukionana manze. Usifanye tukuwe na pressure ama tukuwe na mawazo mengi kufikiria kuhusu, ama pia upee sister yako stress hapa ama kuna kitu ingine. Wherever you are, kama una watch video manze, jitokeze tu, piga simu namba yangu, pigia mtu mwingine, mambo yasikuwe mazito sana. Na kama kuna there's a people against this story manze, yani wenye wako kando na hii story manze, just release Mike. Yeah, cause kulingana na venye iko hii mambo itazidi kuwa mazito, cause Mike, we're talking like this, sister anasema Mike is nowhere to be found. So please Tafadhali, tafadhali, let's be with you Mike. Mike yanaomba penye huko manze ni call. Juu simu zinaingia ushiki, sijui nini na nini. Usitupee stress ama usipea watu wengine stress. Tunajua uko na stress already, but just understand that tuko na wewe na hatuwezi kuachilia Mike. Sawa? Bro, please. I think utanicall. Nilikuwa nataka kumalizia hili swali. Ulisema mlionana naye lakini unaona unasema ana behave aje?
Ukimwangalia yeye hadi kwa simu vile aliniita hakuwa sawa, na hata vile nilikuja yeye hakuwa sawa, haongei sana. Unamuuliza tu maybe umuulize swali na either aseme ndio ama hapana. Akuli kama asubuhi, hiyo asubuhi nimejaribu kumwambia breakfast akakataa. Hiyo masaa 6 nikamuuliza tupike nini lunch ndo akule. Yeye alitoka tu hata kusema akitoka. Akatoka tu akaenda.
Wewe umeambia mtu wa kwenu yoyote?
Ni mam tu anajua. Hapatikani. Kaniambia kwanza nikuje nijue vile mi nitafanya kwanza kutoka hapo. Saa we tukikuita tujue utatusaidia aje.
Mbona mama hawezi fika maybe?
Mam sasa ni yako na hao watoto, hao ndugu zangu ni wadogo, hawawezi baki peke yao. Na tena pia mam si ni mzee.
We, my people, my people. So, what can we do, my people? Ni nini tunaweza fanya? So what we'll do, me I will try to use my phone number, maybe kutrack Mike, tuone Mike yako wapi, si ndio? Hii simu yangu by then naweza tumia track, tusikimbie sana. Maybe tuseme oh, tuna involve polisi hapa. Kuna track anakuanga nayo hapa. Yeah, niko na track hapa GPS sharing. I think ndio hii nitatumia kutafuta Mike nayo. But inaniambia no internet. Au ni akina nani wako huko juu? Ama pia wewe wajui wewe umekuja kwa hii plot juzi. So my people, wacha inaniambia no internet connection. Wacha tukate hii nini, then I try to track kwa sababu hii simu natumia ku record sauti. Nikiwachilia sauti, nikiwachilia nini flight mode itakata hii sauti na tunaweza jipata tuko na video bila sauti. So wacha mimi nimalizane na hii video, alafu nikimalizana we start step by step, we track Mike. So from there ndo tutajua kitu maybe itakuwa namna gani. Do you have anything maybe kumalizia kwa kamera pale mmekuwa na kitu ya kumalizia? Nisikufungie nje.
Mimi hapa sijui watu hapa, lakini mtu pia anaochi video. Kuna namba yako hapo chini.
Namba yangu iko pale.
Kama anaweza kuwa ameona Mike kutoka jana, akupigie tujue tu mahali yako. Na kama tu ako sawa. Haja yetu tu ni yeye, vile tu ako. Hata kama ana kitu akuje tu.
Ama ni my people, nyinyi mafans mnajiuliza nini kinaweza fanya Mike ikue venye iko? Jua ama kamzee kamemchukua, lakini hatuwezi kumwekelea pia kwa sababu hatuwezi jua ako wapi, si ndio? But what we can do, let's pray, let's believe in God that kila kitu iko fiti. So tukitoka hapa, wacha I'm trying to kufanyia location with my phone, nijaribu kutrack Mike nione kama atapatikana. So mimi sina lingine, what I can say, whichever time you are watching this video at Kitosmart KE TV, comment down there, comment down there at Kitosmart KE TV, tuambie wazo lako ni lipi, tuambie we mwenyewe unaona hii mambo yaende namna gani, ama what might be the reason maybe Mike akose kukua saizi penye ako. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you, na kama umeona.